Okay, welcome again to another session. Today we are going to deal with our Form 4 class. The topic which we are going to deal with it here today is about electromagnetism. We are just proceed. From the previous session, we have discussed a law of electromagnetism. We have said that all the law of electromagnetic induction. Once we talk about electromagnetic induction, means that is a production of induced EMF whenever there is change of magnetic flux linking the conductor. But in case of electromagnetic induction, there is two scholars who try to explain about that event or about that law. The first one, we have two scholars who try to explain about the law of electromagnetic induction. The first one is Lenz's law, but the second one is Faraday's law. Let us start with the first scholar who tried to explain about the law of electromagnetic induction. The first one, kuna wanasayansi wawili ambao walizungumzia habari za utengenezaji wa induced electromotive force ndani ya conductor au ndani ya circuit yoyote. Walisema kwamba ili kusudi tuweze kutengeneza electromotive force inayotokana na dry cell, ni lazima magnetic flux maana yake ni zile line, magnetic line ambayo tunajua siku zote. Tukichukua mfano kama a horse tail magnet. This is N, this is south. Tuseme tukianza siku zote magnetic line huwa zina direct from north pole to south pole hivi. Sasa tulisema kwamba ili kusudi tuweze kutengeneza induced electromotive force, ni lazima conductor tuiweke perpendicular to the direction of magnetic field. Once we connect a power supply here, kitu gani kinatokea? Kwamba kumbe kadri tunavyokuwa tunazidi kuongeza voltage hapa au power supply, ndivyo tunavyokuwa tunachochea hii N pole izidi kutoa magnetic field nyingi. Kwa endapo kama magnetic field zinaongezeka, maana yake na induced electromotive force kwenye conductor yetu ambayo tunaisimamisha itakuwa inaongezeka. Lakini kama endapo tukiwa tunapunguza huku voltage tukawa tunatuma kidogo, yani tukawa tuna apply kidogo sana, maana yake na north poles hizi hapa na north pole atafanya kazi ya kuproduce magnetic line ambazo ni kidogo. Kwa kinachopelekea sasa tutaenda kupata electromotive force ndogo au induced electromotive force ndogo pamoja na induced current ndogo. Lakini sasa tulisema kwamba the first condition which make the induced electromotive force to be occur or produced in a conductor is that first of all the conductor must be perpendicular to the direction of magnetic field or magnetic flux or magnetic line. Lakini tulitoka hapo tukasemaje? Tukasema kwamba induced EMF hatuwezi kuipata kama endapo hii conductor tukiiweka ikawa parallel na direction of magnetic line au magnetic flux. Ila tu tukiweka perpendicular tayari tunakuwa tunatengeneza induced electromotive force. Tutoka hapo tukazungumzia tena masuala ya induced electromotive force. Tuseme induced electromotive force is a force or is a electromotive force which produced when there is a change of magnetic flux link in the conductor. Tunapokuwa tunasema magnetic flux, maana yake ni magnetic line hizi ambazo zinakuwa zinapita hizi, zinatoka north pole zinaenda south pole. Hizo ndio tunaita magnetic flux au magnetic line. Lakini apart from that, tulizungumzia masuala ya induced current. Tuseme induced current is a current which is produced when or whenever there is change of magnetic flux linking the conductor. Kumbe sasa pale ambapo kunakuwa na mabadiliko ya magnetic line ambazo zinatoka north pole kwenda south pole ambazo zinasababisha tuweze kutengeneza induced electromotive force. Pale ambapo tunatengeneza induced electromotive force, lazima tuwe na induced current. Kumbe tukifanikiwa kutengeneza induced electromotive force ni pale ambapo tunakuwa pia tumefanikisha kutengeneza induced current. Kumbe palipo na induced electromotive force ni sasa palipo na induced current. Kumbe hawa watu wawili hawa au hivi vitu viwili vinafuatana pamoja, induced current and induced electromotive force. Sasa kutoka hapo tulisema kwamba kuna sheria ambazo zilizungumzia namna ya kutengeneza electromotive force kwenye conductor yoyote. Hizi sheria zilizungumzwa na wanasayansi wawili. The first one alikuwa anaitwa Lenz, lakini wa pili alikuwa anaitwa Faraday. Sasa mimi naomba tuanze na huyu hapa wa kwanza, Lenz's law. Yeye alisemaje? Kwa ufupi ni kwamba Lenz's law yeye alizungumzia direction ya induced electromotive force inayotengenezwa. Je, baada ya induced electromotive force kutengenezwa ndani ya conductor, mwelekeo wake unakuwaje?
Kumbe huo mwelekeo ulizungumzwa na mwanasayansi mmoja ambaye anaitwa Lenz's law. Lakini mwanasayansi wa pili ambaye ni Faraday, yeye alizungumzia je, ni kiasi gani? Alizungumzia kiasi au ukubwa wa induced electromotive force inayotengenezwa kwenye circuit au kwenye conductor. Alisemaje? Tutaona hapo mbele. Namba tuanze na wa kwanza ambao tunamuita Lenz's law. Lenz's law alisemaje? Kama nilivyosema, Lenz's law, sheria ya Lenz's, yeye ilizungumzia masuala ya mwelekeo wa induced electromotive force ambayo inatengenezwa. For example, tulisema kwamba in order to induce electromotive force, ni lazima conductor tuiweke perpendicular to the direction of magnetic field. Je, hiyo ambayo tutaitengeneza induced electromotive force inakuwaje sasa, au inakuwaje, inaonekanaje? Mwelekeo wake unakuwaje? Kwamba tunapokuwa tunazungumzia tu masuala ya mwelekeo, maana yake mwanasayansi aliyehusika na kuzungumza the direction of induced EMF anaitwa Lenz's law au anaitwa Lenz. Sasa sheria yake alijiita Lenz's law. Alisemaje? Alisema kwamba state that the direction, kama nilivyosema, the direction of induced electromotive force, maana yake mwelekeo wa nguvu ambayo tunaitengeneza sisi ambayo tunaita induced electromotive force, baada ya kuchukua conductor na kuiweka perpendicular nyuzi 90 na direction of magnetic field, anasema kwamba the direction of induced electromotive force is such that it is tends to oppose or to change the effect producing it. Kwamba mwelekeo siku zote wa induced electromotive force inayotengenezwa inasababisha, for example, assume this is a magnet, also show magnet. This is N, this is south pole. Haya magnetic lines zinatoka hapa zinakuja hivi. Ili kusudi tutengeneze induced electromotive force, ni lazima tuchukue conductor tuiweke hapa, iwe perpendicular to the direction of magnetic field. Sasa je, hii inayotengenezwa induced electromotive force kwenye hii conductor, je, inaelekea wapi? Akisema inaelekea wapi, maana yake ndio the direction. Kwa alisemaje? Alisema kwamba the direction of induced electromotive force, EMF, this is the abbreviation of electromotive force, is such that, inakuwa kwamba inapelekea to oppose au to change. Maanake to oppose ni kwenda direction tofauti au inakuwa kinyume na kitu ambacho kimesababisha hiyo induced EMF to be produced. Kwa kumbe sasa mwelekeo wa induced magnetic electromotive force unakuwa ni kinyume cha kitu ambacho kimesababisha induced electromotive force itokee. Ambayo sisi tumesema kwamba once we connect a power supply here. Kwa assume sasa tukiconnect power supply, huyu ndo anakuwa source. Kumbe umeme ndo unakuwa source wa kuweza kutengeneza induced electromotive force. Kwa sababu gani? Kwamba tukiongeza hapa umeme, maana yake ndio unaosababisha, unao trigger, unaochochea N pole aweze kutengeneza magnetic field nyingi. Akitengeneza magnetic field nyingi, maana yake anatengeneza induced electromotive force nyingi. Kumbe sasa tunapokuwa tunasema the direction of induced EMF ambayo tunaenda kuipata hapa inakuwa ni kinyume na chanzo cha umeme ambacho kimesababisha induced EMF atokee. Umeme umesababishaje induced electromotive force atokee? Umeme umesababisha kwamba once we apply here to the N pole, huyu north pole ndiye aliyechochewa akaanza kuproduce magnetic line nyingi, na sisi tunasema kwamba kadri ambapo tunapokuwa tunaongeza magnetic line ndivyo tunapokuwa tunaongeza upatikanaji wa induced electromotive force. Kwa kutoka hapo sasa, kama nilivyosema, kuna wanasayansi wawili waliozungumzia sheria ya kutengeneza electromotive force. Wa kwanza alikuwa anaitwa Lenz na wa pili alikuwa anaitwa Faraday. Sasa kama nilivyosema, Lenz yeye alizungumzia about the direction of induced electromotive force. Basi, the direction of induced electromotive force, kwamba mwelekeo wa electromotive force tunaoitengeneza, kuinduce maana ni kutengeneza, tunaoitengeneza kwenye conductor, mwelekeo wake unakuwa ni kinyume na source ambayo imesababisha kuitengeneza. Ndio maana tukasema the direction of induced electromotive force is such that it tends to oppose change na oppose are the same. Change na oppose are the same. Effects, matokeo ambayo yanasababisha sasa tuitengeneze hii electromotive force. Sasa hapa kutokana na hii sheria na huyu mwenzetu Lenz baada ya kufanya jaribio alienda kugundua vitu vifuatavyo ili kutuonyesha kwamba kweli mwelekeo wa induced electromotive force inayotengenezwa inakuwa ni kinyume na mwelekeo wa kitu ambacho kimesababisha tuweze kutengeneza. Ndio maana nisema it is such that it tended to oppose the change producing it. Haya, observation ya kwanza alisemaje? Alisema kwamba when the north pole approaching to the end of the coil, Ikiwa north pole anapokuwa anaelekea kwenye coil yetu. So this is a coil. This is a coil. This is a coil. Kwa wakati mwingine sisi tunaweza tukainsert hapa a solenoid. Tukaweka conductor, baada hapo tukazungushia ambayo tunaweza kuita a solenoid. Kwa mwingine anaweza kusema, kwa utakutana na wengine wanasema when the north pole is approaching to the end of the solenoid, bado iko sahihi. Ila sisi tunatumia coil kwa sababu hapa hatujaweka a conductor. Tunajua siku zote solenoid is a wire, is a conductor of wire winding. Lakini sisi hapa tayari tuna wire peke yake, kwa hiyo tuna coil tu. Kwa hiyo tunasema when the north pole approaching to the end of the coil, the current in the coil flow such that north pole is formed at the end. When the north pole is moved away, a south pole is formed. Tunaanza. Haya, when a north pole approaching to the coil. When north pole is approaching to the coil. When north pole approaching to the coil. Naona this is the coil. This is north pole. Kwa maana yake mtu akikuonyeshea hivi, maana yake hii hapa ndio inayofika kwenye coil. Anasemaje? Kumbe sasa ikiwa north pole anapokuwa anafika kwenye coil, kitu gani kinatokea? Angalia direction of current. This is the galvanometer. Maana yake inaonyesha, ukionyesha hivi haka mshale kana deflect kwenda hivi, maana yake kanaonyesha kuna umeme tayari unaopita. Kwa kumbe sasa this is the direction of our magnetic field ambayo sisi tunasema this is north pole. Kwa maelezo haya hapa yana demonstrate kwa mchoro huu hapa kwamba when north pole approaching to this side, maana yake tukiangalia current inaonekana kuwa kama opposite to the direction of magnetic field. Kwa maana yake ukiangalia hutu direction, hii ni direction ya umeme. Jamani, hii ni direction ya umeme ambao unapita kwenye coil. Kwa maana yake ukiangalia hii direction inakuja hivi, inakuja hivi. Ukiangalia hawa hapa wanatengeneza inakuwa ni opposite in what? Opposite in direction. Ndio maana tunasema the direction of electromotive force inakuwa ni opposite to the thing that producing that what magnetic field ambayo ni north pole. Kumbe sasa siku zote direction ya induced electromotive force inakuwa ni kinyume na direction ya umeme. Lakini sasa kale kanapo ukiunganisha galvanometer, direction of magnetic field mshale wake huwa unakuwaga sawa na deflection of the galvanometer. Hicho ndio cha kukumbuka. Narudia tena. The direction of magnetic field inakuwa ni the same na deflection of the galvanometer. Ila inakuwa opposite to the direction of to the is opposite to the direction of current. Kwa kama north pole inaenda hivi, ambayo ndo anatuambia when the north pole approaching to the end of the coil, here is the end of the coil. Hivi maana yake direction inakuwa ni the same direction ya deflection of galvanometer. Lakini maelezo ya pili akasemaje? When the north pole is moving away, ikiwa north pole inatoka mbali, maana yake mwanzoni ilikuwa ina approach to the coil, ila sasa hivi hapa inatoka inaenda mbali. When the north pole is moved away, a south pole is formed. Kumbe huyu akiwa anatoka kutoka hapa kwenye coil, I'm moved away from the coil. Akiwa anatoka hapa kwenye coil akiwa anaenda hivi, tunaenda kumpata kitu kinachoitwa a south pole. Kwa hiyo tunatengeneza a south pole. Kwa namna gani? Hata hapo unaweza kuandika a south pole. Have this side is north pole. Kwa kitu gani ambacho kinaendelea sasa? Kwamba umeme wetu ukiangalia hapa, direction ya north pole imegeuka. Mwanzoni ilikuwa ina be approach, tukaona the direction inakuwa ni the same. Yes. The direction of current inakuwa ni the same hivi. Lakini sasa hivi angalia huyu anaenda hivi. Bado direction ya umeme inakuja hivi. Maana yake inakuwa ni kama the same, what is the same direction. Kwa hiyo tunasema sasa kwamba when the north pole approaching to the end of the coil, the current in the coil flow such that a north pole is formed at the end. When the north pole is moved away, a south pole is produced. Kwa huyu hapa akiwa anaingia, direction inaonyesha the same to the direction of the magnetic field. Ila akiwa anatoka, bado direction inakuwa ni the same. Ila sasa kinachotengeneza kitu gani? Huyu akiwa anaingia, direction of magnetic field zikiwa zina approach the coil, tunatengeneza north pole. Lakini direction of magnetic field zikiwa zinaenda away from the coil, tunatengeneza a south pole. Ndivyo inavyosema. Lakini observation ya pili aligundua, alisema kwamba when the south pole is pushed toward the coil, this is north pole, this is south pole. When south pole, ikiwa south pole anapokuwa anakuja kwenye coil hapa, akiwa anasogea kwenye coil, is a south pole is formed. A south pole is what is it formed? Kwamba endapo kama south pole zikiwa zinasogea direction of magnetic field, wakiwa wanasogea kwenye coil, tunatengeneza a south pole. Ndio hivyo alivyosema.
Kwamba a south pole is formed at the end of the coil. And when the south pole is moved away, na pale ambapo south pole zinapokuwa zinatoka kwenye coil, sio zinapokuwa zina hapa ikiwa ina approach to the coil, ila hapa ikiwa inaenda mbali, moved away from the coil, a north pole is produced. Kwa maana hapa itakuwa north pole, hapa itakuwa ni south pole. Na siku zote sisi tunajua kwamba kama direction ya magnetic field ikiwa inaenda hivi, maana yake hata ukiangalia direction of current ambayo inakuja inapita kwenye galvanometer, siku zote huwa inaanziaga kwenye north pole. Kwa maana yake ikiwa direction tu hii, maana yake inaonyesha charge zako zinaanzia hapa hapo, then ndo zinapita kwenye coil. Kwa sasa according to Mr. Lenz kama alivyosema kwamba hapa alizungumzia the direction of induced electromotive basi na sio kitu kingine. Kumbe sasa mwelekeo, Lenz's law, yeye alijaribu kuangalia mwelekeo au alidili na mwelekeo wa induced electromotive force inayotengeneza kwenye conductor yoyote. Haya, kutoka hapo naomba tumwangalie Faraday's law. Okay, let us proceed. The second scholar is a scientist is known as Faraday. Faraday. Sasa hapa Faraday alitoa sheria mbili. Baada hapa alitoa sheria ya wote kwa ujumla. Kumbuka ya kwanza nimesema Lenz. Lenz yeye alizungumzia masuala ya direction, direction only, the direction of induced EMF. But according to Mr. Faraday's law, yeye alizungumzia ukubwa, kiasi cha induced electromotive force kinachotengenezwa kwenye conductor au kwenye coil. Alisemaje? Hapa huyu alitoa sheria mbili. Kwa kuna first Faraday's law na second Faraday's law, lakini kuna ile ya jumla ya wote ambayo inaunganisha first Faraday's and second Faraday's. Sasa mimi naomba twende moja kwa moja tukamwangalie first Faraday's law of electromagnetic induction. Faraday's first law of electromagnetic induction state that whenever there is the change of magnetic flux or line linking in a closed circuits, the EMF is induced. Sheria ya kwanza ya Faraday. Faraday alisemaje? Faraday alisema kwamba pale ambapo kunakuwa tu na mabadiliko ya magnetic line kwenye conductor yoyote, maana yake ndipo hapo hapo tunapokuwa kwenye conductor au kwenye circuit. Tunapokuwa tunasema circuit, maana yake ni kile kitu ambacho kiko, yani kime consist, kiko composed as several electromagnetic or electronics device or electric components. Sasa nasema kwamba pale ambapo kunakuwa tuna mabadiliko, whenever there is change of magnetic flux. Once we talk about magnetic flux, maana yake ni magnetic line. Zinapokuwa kwenye circuit yoyote, ni lazima induced EMF tunaipata. Kwa mfano, nichukulie mfano kama horseshoe magnet. Tulisema kwamba horseshoe magnet yenyewe inakuwa iko hivi. This side is N, this side is south. Kwamba kama endapo tukianza tu kwamba mwanzoni labda magnetic line zilikuwa ziko hivi. Baada hapo tuka connect a power supply this side, this way. Hapa tukaandika ni positive. Maana this side is a power supply to be occurring or existing. Kwamba kadri tunapokuwa tunaongeza voltage hapa kwenye circuit yoyote, ndipo ambapo tunakuwa tunaongeza upatikanaji wa magnetic line. Kwa maana yake nini? Kama hapo kutoa voltage kubwa, magnetic line hapa zinatengenezwa kwa wingi zaidi. Zikitengenezwa kwa wingi, maana yake kama zikitengenezwa kwa wingi, tunategemea na induced electromotive force inayotengenezwa na yenyewe iwe kubwa pia. Kwa ndio maana akasemaje? Sheria ya kwanza ya Faraday akasema kwamba whenever there is change of magnetic flux, pale ambapo kunakuwa na mabadiliko ya magnetic line au flux, this one from north pole to south, zikiwa zinabadilika badilika, ndipo ambapo tunaenda kupata induced electromagnetic au induced electromotive force nyingi. Kwa sheria ya kwanza inazungumzia tu kwamba pale ambapo kunakuwa na mabadiliko ya magnetic line Tunapata induced electromotive force. Hiyo ndio sheria ya kwanza ya Faraday's. But the second rules of Faraday's law about electromagnetic induction inasema kwamba this is the first Faraday's second law of electromagnetic induction, of electromagnetic induction. Hii ilikuwa inasema kwamba sasa kama tumesema whenever there is change of magnetic flux in a closed circuit or in a coil, the induced EMF is existing. Pale ambapo tu kunakuwa na mabadiliko ya magnetic flux au magnetic line, tayari tunaenda kupata kitu kinachoitwa induced electromotive force. Hapo naomba tuelewane. Pale ambapo kunakuwa na mabadiliko, sheria ya kwanza inazungumzia tu pale ambapo kunakuwa na mabadiliko ya magnetic line tunapata induced electromotive force. Sasa assume kwamba tumebadilisha mwanzoni, labda voltage ilikuwa kidogo. Kumbe tunapokuwa tunazidi kuongeza voltage ndivyo tunavyozidi kuongeza induced electromotive force. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunapozidi kuongeza voltage inaenda inafanya uchochezi kwenye north pole na kuweza kusababisha magnetic line ambazo zitengenezwe ziwe nyingi. Kwa hiyo induced electromagnetic line zikiwa nyingi zinasababisha tuweze kupata induced electromotive force iliyo kubwa. Kumbe sasa akasema kwamba sheria ya kwanza ilikuwa inazungumzia tu kwamba pale ambapo kunakuwa na mabadiliko ya magnetic line au magnetic flux tunasema there is induced electromotive force. Lakini sheria ya pili ilizungumzia kwamba je, haya mabadiliko sasa kama yakiwa mengi tunaenda kupata nini? Tunaenda kupata a higher induced electromotive force. Kumbe sheria ya pili inazungumzia the magnitude of induced electromotive force. Kwa hiyo nasema kwamba sasa the magnitude, state that, you write here, state that the magnitude of induced electromotive force is directly proportional, is proportional to the rate of change of magnetic flux, of magnetic flux, linking the coil, linking in the coil. Kwa hiyo hapa ni sheria ya pili. Sheria ya pili ya Faraday ilikuwa inazungumzia the magnitude of induced, kwamba kiasi au ukubwa wa induced electromotive force inayotengenezwa kwenye coil au kwenye conductor yoyote au kwenye circuit. Sheria ya kwanza ilikuwa inazungumzia pale ambapo kuna mabadiliko, whenever there is a change of magnetic flux, kwamba pale ambapo kunakuwa na mabadiliko hapa ya magnetic line ambazo zinatengenezwa kwenye north pole inapelekea kuwepo kwa induced electromotive force. Lakini sasa sheria ya pili hapa ilikuwa inazungumzia the magnitude. Tunapokuwa tunasema magnitude maana yake ni ukubwa. Kumbe sasa ukubwa, sheria ya pili inapokuwa inasema ya Faraday, ukubwa wa induced EMF unaotokea inasababisha au inategemea, inakuwa moja kwa moja na mabadiliko ya magnetic flux. Kwa kama mabadiliko yakiwa makubwa zaidi, maana yake na induced electromotive force lazima itakuwa high and vice versa. Lakini kama hapa magnetic line zikiwa kidogo, kumbe tunategemea na induced electromotive force inakuwa ni kidogo. Ndio maana tunasema kwamba sasa the first thing Faraday's law of electromagnetic induction is talked about when there is a change. Sheria ya kwanza inazungumzia pale ambapo kunakuwa na mabadiliko ya magnetic line tunapata induced electromotive force. Lakini sheria ya pili inazungumzia ukubwa wa induced electromotive force zinazotokea, kwamba once the change of magnetic line of flux is high, also the induced electromotive force which is produced is also high and vice versa. Kwa hiyo ndo sheria ya pili inavyosema. Sasa twende tukaangalia sheria ya jumla. Tumesema kwamba Faraday alikuwa na sheria mbili, sheria ya kwanza na sheria ya pili. Sheria ya kwanza tumesema kwamba sheria ya kwanza ilikuwa inazungumzia tu kwamba pale ambapo kunakuwa na mabadiliko ya magnetic line kwenye circuit au kwenye conductor au kwenye coil kunakuwa na induced electromotive force. Lakini sheria ya pili ilikuwa inazungumzia kwamba ukubwa wa induced electromotive force, kwamba ikitokea magnetic line zikawa zinabadilika sana, maana yake tunategemea induced electromotive force itakuwa ni kubwa, high.
Lakini sasa hapo alitoa sheria ya wote, Faraday's combined law of Faraday's of electromagnetic induction. Kumbe sasa tunaenda kustate Faraday's yenyewe, Faraday's law of electromagnetic induction. Sasa hapa tunaenda kuangalia sheria ya wote sasa ambayo tunaita sisi ni combined. Tunapokuwa tunazungumzia combined, combined maana yake ni tunaenda kujumlisha sheria ya kwanza na sheria ya pili. Kwa hiyo tunaziweka zote kwa pamoja. Ambayo inasemaje sasa? It state that. Kwa hiyo kazi yako unaziunganisha hizi hapo zote mbili. State that. Unaanza whenever there is change of magnetic flux linking the conductor in a coil. You start whenever there is change of magnetic flux or line in the coil, in the coil. Whenever there is change of magnetic flux or line in the coil, the magnitude, unaendelea unasema the magnitudes of induced EMF, induced electromotive force is proportional. You can say the proportion instead of direct proportion, is proportional to the rate of change, the rate of change of magnetic flux linking in the coil, linking in the coil. Hii ni sheria ambayo inajumuisha sheria ya kwanza na sheria ya pili. Inasema kwamba kwa hiyo kwenye mtihani you will be asked to state the Faraday's or the first Faraday's, the second Faraday's and the Faraday's. Once you will be required to state or you will be asked to state about the first Faraday's law of electromagnetic induction, state only this one. But once you will be required to state the second law, state this one. But once you will be asked to state the combined law of Faraday's law of electromagnetic induction, you will state this law, which says that whenever there is change of magnetic flux or line in the coil, the magnitude of induced electromotive force is proportional to the rate of change of magnetic flux linking in the conductor in the coil. Inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba pale ambapo kunakuwa na mabadiliko, tunasema kwamba kutokana na sheria ya kwanza, pale ambapo kunakuwa na mabadiliko ya magnetic line ambazo zina draw from, zinakuwa ziko projected from north pole to south pole, tunapata induced electromotive force. Lakini sasa kiasi au ukubwa wa induced electromotive force inayotengenezwa inategemeana na mabadiliko ya magnetic flux. Kwa mfano, kama mabadiliko yakiwa mengi, for example, assume this side, this is the horseshoe magnet. This side is N pole, this side is south pole. Haya, magnetic zinaanza ku be projected from north pole to south pole. Tukiweka hapa conductor, maana tunategemea induced electromotive force tutaitengeneza. Sasa kutokana na sheria ya kwanza ambayo inasema kwamba whenever, pale ambapo kunakuwa na mabadiliko, kumbe kama mwanzoni labda magnetic lines zilikuwa mbili zikaongezeka zikawa sita, tayari imebadilika kutoka mbili kwenda sita. Kumbe tunategemea kunakuwa na induced electromotive force. Lakini sasa ile sheria ya pili izungumzia ukubwa wa induced electromotive force inayotengenezwa. Kumbe kadri tunavyokuwa tunazidi kuongeza au kadri ambavyo magnetic lines zinavyozidi kubadilika ndivyo tunavyozidi kupata induced electromotive force. Ndio maana sheria ya jumla inasema kwamba whenever there is a change of magnetic flux in the coil, the magnitude, magnitude maana yake ni ukubwa, kwamba ukubwa wa induced electromotive force unaotengenezwa inategemeana na magnetic lines zinabadilikaje. Zikiwa zinabadilika sana, zikiwa zinatengenezwa nyingi sana, maana yake na induced electromotive force itakuwa ni kubwa. Lakini kama zikiwa zinatengenezwa kidogo kidogo, maana yake na induced electromotive force inakuwa ni ndogo. Ndio maana tukasema sasa whenever there is change of magnetic line in the coil, the magnitude of induced electromotive force inakuwa ni direct proportional, inakuwa ni direct proportional to the rate of change of magnetic flux linking the conductor. So that is this we call the combined Faraday's law of electromagnetic induction.
Okay, let us proceed with another thing. The another thing now is about factors. Factors in which the induced electromotive force depends. Mtu akikwambia factor, maana yake nini? Factor maana yake ni vile vitu ambavyo vinasababisha sasa tuweze kupata induced electromotive. Oh, ni vitu gani unadhani electromotive force and induced electromotive force anategemea ili kusudi aweze kutengenezwa? Factor ya kwanza tunasema, let me mention them, then I will start to explain it. The first one tunasema the strength of the magnetic field. The strength of the magnetic field. Of the magnetic field. Tukiwa tunasema the strength of the magnetic field, maana yake nini? Hapa tunazungumzia kwamba once the strong magnetic is used or magnet is used. Once the strong magnet is used, tukiwa tukiapply magnetic ambayo ni very strong, maana yake inaenda kusababisha number of magnetic lines ziweze kubadilika sana. Kwa hiyo zikiwa zinabadilika mara zote, maana yake inasababisha induced electromotive force iweze kutokea kubwa. Kwa hiyo tunasema sasa kwamba the strong, maelezo yake utasema the strong magnet is used. When the strong magnet is used, the strength of the magnetic line, of the magnetic flux is high, or will be high, will be high. Then high induced EMF is produced. Then high induced EMF is produced. Then high induced EMF is produced. Jamani, tunasema kwamba ile factor ya kwanza watakuuliza wewe utaandika the strength of the magnetic field. Once you say the strength, maana the strong application of the magnet. Kumbe tukiapply magnet ambayo ni very strong, inaenda kusababisha magnetic line kwenye ile coil ziwe nyingi. Sasa zikiwa nyingi, maana tunasema the strength of the magnetic field. Kwa maana zikiwa nyingi sasa, kitu gani kinatokea? Zinasababisha magnetic lines ziweze kubadilika sana. Kwa zikiwa zinabadilika sana, zinasababisha tuweze kupata a high induced electromotive force. Ndio maana tunasema factor ya kwanza ni pale ambapo tunapokuwa tuna apply a strong magnet to the magnetic field, which tend to produce a strong magnetic flux or magnetic line in that coil or conductor, which tend to produce a high induced electromotive force. But the second factor is, factor ya pili tunaenda kuiangalia sisi hapa, the rate of change of magnetic flux. The rate of change of magnetic flux. Flux or line. Sometimes we call speed. Speed. Ukisema tu neno rate, maana yake sasa mtu alisema speed. Speed maana yake nini? Kumbe kiasi cha mbadiliko wa magnetic line au magnetic flux kwenye conductor ndicho kinacho determine the induced electromotive force to be produced. Kama endapo zikiwa zinabadilika sana na kwa muda wa haraka, maana speed yake inakuwa ni kubwa kubadilika. Kwa maana zinapokuwa zinaenda zinaongezeka kwa haraka, ndipo tunapokuwa tunaenda kupata sisi induced electromotive force kwa haraka na kubwa zaidi. Kumbe sasa when you talk about the rate of change of magnetic flux tend to induce the higher induced electromotive force. So hapa tunazungumzia to the speed of change. Here we talk about the speed. We can say when the speed of change of magnetic flux tends to induce a high induced electromotive force, electromotive force. Kumbe sasa Ile kasi ya kubadilika kwa magnetic field, the rate of change of magnetic flux. Ile kasi ya kubadilika kwa magnetic line au magnetic flux ndiyo inayo determine ni kiasi gani cha induced electromotive force to be produced. Ikiwa kasi yake ya kubadilika ni ya haraka, maana yake na induced electromotive force itakayotengeneza itakuwa ni kubwa na kwa haraka. Because that's why we say that the rate of change of magnetic flux. Okay, let us see the third factor. The third factor in which the induced electromotive force depends is a cross-sectional area. A cross-sectional area. Once the area of a material increase or a magnetic field increase, tend to increase the producing of the magnetic field, which hence increases the production of induced electromotive force. So we say that increase of area tends to increase the production of high magnetic field, or increase of the area of the magnetic field tend to produce a higher induced electromotive force. Hence, high induced EMF. Unaishia hapo. Kwa naambia kwamba tunapokuwa tunaongeza area ya magnetic field ndio inasababisha tuweze kuongeza, sababu kama area ya magnetic field imeongezeka, maana yake na magnetic field pia zinakuwa nyingi. Sasa magnetic field zikiwa nyingi, maana yake inasababisha induced electromotive force iwe kubwa according to the second Faraday's law of electromagnetic induction. Yeye alizungumzia habari za magnitude. The magnitude of induced or the magnitude of induced electromotive force inakuwa ni direct proportional to the rate of change of magnetic flux linking the coil or conductor. Kumbe sasa kama cross sectional area ya magnetic field ikaongezeka, tunategemea na induced electromotive force lazima pia iwe kubwa. Lakini twende tukaangalia factor ya mwisho na ya nne. We call number of turns. Number of turns, which is N. Once we talk about number of turns, tunakuwa tunamaanisha nini? Kumbe sasa, assume kwamba coil yetu si tuiweka hapa. Kwa kama magnetic field zikiwa zinapita hapa, tunategemea hii conductor ambao kwa mfano tunaweza tukachukua a cylindrical conductor. Maana tunategemea hii hapo ikipigwa na magnetic force au magnetic torque inakuwa inabadilika. Sasa kitendo cha kuwa inapigwa inabadilika muda wote. Kwa mfano inabadilika kidogo, ikiwa inabadilika kidogo, maana yake na induced electromotive force inakuwa ni kidogo. Lakini ikiwa inabadilika sana, ndipo tunapoenda kutengeneza induced electromotive force ambayo ni nyingi zaidi. Then kutoka hapo naomba nieleze hii. So increasing the number of turns. Increasing the number of turns, the number of turns tends to increase, tends to increase, tends to increase, increasing the number of turns of a coil, tend to induce, tends to induce, tend to induce a high EMF. Kumbe sasa number of turns maana yake nini? Ule mbadilishano wa coil. Kwa mfano, mwanzoni coil labda magnetic lines zilikuwa kidogo. Kwa hiyo tukiweka hapa coil itakuwa inabadilika kidogo kidogo. Lakini kadri tunavyokuwa tunazidi kuongeza magnetic line huku, maana yake coil tutajikuta inabadilika haraka haraka. Sasa ikiwa inabadilika haraka haraka, maana yake kumbe kinachoenda kupelekea sasa, ndio maana tunasema increasing the number of turns tend to produce the higher induced electromotive force in the coil or in the conductor. Kwa swala hapo waga ni moja nakuuliza, mention the factor in which the electromotive force au in which the induced electromotive force depends. Kwa maana yake utazitaja ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Kwa hiyo tunazo nne tu factor in which the induced electromotive force depends. Thank you for watching.